Ndugu zanguni katika imani, moja katika wasia mwingine ambao Imamu Ali alayhi salam aliweza kuendelea kwa husia Imamu Al-Hasan na Huseini, lakini pamoja Waislamu wote na yeyote yule atakayefikiwa na huu ujumbe, kwamba akiwaambia waqula bilhaqi, na kwamba siku zote kuweni wasema ukweli, kwamba siku zote mnatakiwa mseme ukweli. Pale ambapo unahitaji kusema ukweli, semeni ukweli. Ndugu zanguni katika imani, katika kadhia ambayo inafanyika kule Gaza, Waisraeli wanawaonea Wafalestina. Kwa hiyo Waislamu na yeyote yule anayeshuhudia na anayeona hii dhulma inayofanywa, inabidi afanye nini? Apaze sauti, kwa sababu kuna kauli ambayo inanasibishwa na Imamu Ali alayhi salam inasema kwamba hina sakata ahlul haqi anil batili tawahama ahlul batili annahum alal haqi, kwamba pindi watu wa haki wanaponyamaza dhidi ya batili, na watu wa batili nao wanadhania ya kuwa kwamba wao kwenye haki. Kwa hiyo wana kama ni dhuluma wanaendelea kuifanya zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kama watu wote dunia hii wangekuwa wanapaza sauti, basi dhuluma isingeweza kuenea katika hii dunia. Lakini unapoona dhuluma inafanyika na wewe ukanyamaza, kana kwamba unampa nguvu adui na dhalimu kuweza kuendelea kumdhulumu, kwa sababu atadhani ya kuwa kama kweli mimi nafanya dhuluma, kwa nini watu hawaniambii? Kwa nini watu hawanikemei? Kwa hiyo wajibu wa watu wote ni kukemea, dhihirisha ukweli, kama alivyosema Imamu Ali akiwahusia Waislamu, waqula bilhaqi, kwamba semeni haki siku zote, nyinyi ni watu wa haki. Na kusema haki maana yake kudhihirisha kile ambacho unakiamini ni sahihi. Na hii katika hii vita ya Israeli ambayo inafanyika sasa hivi, hakutakiwi mtu yoyote eti kusema kwamba mimi siwezi kukaa upande wote. Hapana, ni makosa. Ni lazima kuwa na upande, kwa maana kwamba wewe ni lazima ukae usimame dhidi ya batili. Zungumza, kemea, dhihirisha chuki yako, wakemee, waamshe Waislamu, lakini wakumbushe Waislamu kwamba ile dhuluma inayofanywa si nzuri na Waisraeli, ili Waisraeli nao wasiendelee kufanya dhuluma ambao wanaendelea kuifanya dhidi ya watu wa Gaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.